Kuhamasisha umma, idara ya biokemia bioteknolojia ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imeungana na idara ya sosiolojia, jinsia na masomo ya maendeleo kukabiliana na changamoto zinazowakabili wakulima hapa nchini. Mradi huu unalenga kuwajengea wakulima ujuzi na maarifa ya kilimo kinachostahimili mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kukabiliana na dhulma za kijinsia zinazotokana na tofauti za mgao wa faida za mazao ya shamba.
Mfumo usiotabirika wa mvua umewalazimisha watafiti kubuni mazao yanayoweza kustahimili changamoto za mabadiliko ya tabianchi. Mary Mwangi, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta katika bioteknolojia ya mimea, mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika usalama na utafiti wa mimea, anahimiza kuwa matumizi ya mazao yaliyobadilishwa kijenetiki GM ni salama na muhimu kwa kukuza utoshelevu wa chakula.
GMO technology should be integrated to conventional breeding. For example, these bananas we are talking about, they are produced not through genetic modification, but through conventional breeding. But once we have a variety that we have selected through this process, and we find maybe it's missing only one trait, maybe it is prone to a virus or prone to a bacteria, we can now undertake genetic modification to further improve it.
Unajua ndizi ni kitu moja imeleta hiyo food security. Juu ndizi kuanzia January hadi Disemba ndizi iko. Ndizi utapika ukule, ndizi utaivisha ukule ikiwa ripe, ndizi utasiaga unga. Wala watoto hawataki kukula ndizi ati iko na ile taste ile mbaya. Sasa ikikaushwa anakula kama peremende, kama biscuit.
Kuhusu ukatili wa kijinsia kuzingatia sana mielekeo ya kijamii kuhusu majukumu sahihi ya wanaume na wanawake. Mradi huu unaangazia changamoto za ukatili wa kijinsia kupitia mafunzo yanayosisitiza mgawanyo wa fedha ulio wa haki na majukumu sawa katika shughuli za kilimo.
We have enough policies within the government, but unfortunately these policies are not specific on agriculture. If you look at the policies in agriculture, for instance, they are basically on production, marketing and all this, but they don't bring the gender integration in it. So the ministries, both of gender and also of agriculture, need to work together to come up with gender integrated policies in agricultural systems.
Wanaume, unajua katika area yetu ya Kikuyu tunasema wanaume ndio kichwa, tukaona sisi tumeanguka sana. Juu wakati tulienda kwa ndizi tulikuwa tumeachilia kwa mama, lakini kumeingia pesa sasa. Sasa unaona ikija pesa sasa lazima ingie mfuko wa mwanaume, sio? Unaona ni lazima. Lakini hao watu wa Christabel wakaanza kutufunza pesa inawekelewa kwa meza, inagawanywa, inajua hii itafanya hii, itaenda kwa shule, hii itafanya namna nyingine.
Hata hivyo, watafiti hao wanaangazia changamoto za fedha baada ya kundi la Umoja wa Mataifa kujiondoa katika mradi huu, sababu ambalo limeleta ucheleweshwaji wa juhudi zao.
We get more funding so that we can be able to expand these projects.
Mkutano huo wa wadau uliofanyika katika chuo cha Kenyatta ulileta pamoja watafiti, wakulima na wadau wanaotoka katika kaunti ya Embu, Murang'a na Kirinyaga kwa lengo la kuhakikisha wakulima wanakumbatia kilimo cha ndizi kinachofaidi. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.